Karibu katika Mda Pesa, Mda Pesa. Ninakusalimu kwa jina, naitwa tmmnzava. Una like hapo, una subscribe na unagonga hiyo kengele ili nitapotoa somo lingine uwe wa kwanza. Mda Pesa, Mda Pesa. Asante mtazamaji wangu wa Mda Pesa. Nimeona mmeangalia video, mmelike na wengine mmeshare. Nashukuru sana sababu niko kwa ajili yenu. Bila nyie mimi hapa nafanya kazi bure, nitakuwa napiga tu makelele. Cha muhimu ni kipi? Cha muhimu ni kutumia bando lako, ndicho ninachofundisha. Hamna kiingilio, bando lako litumie sawa sawa. Simu yako pesa yako, laptop yako pesa yako. Ninakufundisha nini? Ninachofundisha ni kuwa tumia MB zako kwa kupata pesa. Sawa. Ziko apps na site mbalimbali ambazo zinaweza kuongezea kipato. Leo ninaanza na nini? Leo tu kabla sijakukumbusha somo lililopita, ninaanza na vocha. Sawa. Hii vocha hii ni Yas. Andika namba 24 10 58 0 0 0 8 6 4 0 1 1. Hiyo ni Yas au zamani Tigo. Somo lililopita lilikuwa ni somo aina gani? Tuliona nilivyo seti kutoka Timebucks kuja katika Airtime ili kuweza kupokea hela yako itoke katika simu. Timebucks umefanya kazi, umefikia $5, dola ngapi? Unaandika address yako ya Airtime ambayo ndio namba yako, email, wanakutumia hela. Wakishakutumia hela sasa, somo hili linaenda kuonesha hela imeshatoka katika Timebucks ipo katika Airtime, na ninakuonesha jinsi ya kutoa katika Airtime kuja katika simu yako ya mkononi, na kuna uthibitisho wa simu ya mkononi kuwa hela imefika, kwa sababu hata wewe ukifanya hivyo utaweza. Sasa tufuatane taratibu katika somo hili, ingawa ni refu kidogo, lakini nimelifanya taratibu nisiende haraka haraka ili uweze kuelewa. Rudia mara mbili mara tatu, haina tatizo. Cha muhimu ni nini? Hapo chini kuna linki mbili, kuna link ya Timebucks kama hujajiunga na kuna link ya hiyo Airtime ili uweze kutoa hela yako katika simu. Masomo mengine yaliyopita, lipo somo la Visual Card, ile haikati hela yoyote, maana Airtime unakata asilimia 1.5, lakini Visual Card unapata hela yako vile vile ili kuweza kununua vitu mtandaoni. Hilo somo nilishaonesha limepita, utaenda kulitafuta uliangalie. Niliagiza vitu kutoka Alibaba na AliExpress na vilifika. Kumbuka kutakuwa kuna vocha aidha katikati au mwisho, bado vocha moja.
Mda Pesa, Mda Pesa.
Hapa naenda kukuonesha kitu kinachoitwa airtime kutoka katika Timebucks. Hii hapa inaonyeshwa nimelipwa hiyo dola 19.572, au sio? Mara ya mwisho kama unakumbuka, ilikuwa ndo nimeseti ili itoke Timebucks ije katika Airtime. Sasa hapa hiyo ndio wallet yangu iliyobaki baada ya kuseti. Maana pale unaposeti kuhamisha hela ile inayoongezeka haihesabiwi, anaanza kuhesabu tu pale ulipokuwa umeseti. Sasa hapo ndio baada ya hela kutoka kule Timebucks ndio inakuja hivyo kubaki hivyo. Na hapo unavyoona kitu kinachofuata, ninaenda kuangalia email confirmation. Email yangu nikienda kufungua nitakuta maelekezo sawa. Hapa hela hamna. Kwa hiyo nikienda kuangalia kwenye email wataniambia nimetumiwa hela sawa, hiyo hapo katika Airtime. Kwa hiyo hela imetoka Timebucks imekuja katika wanaoshirikiana nao, au sio?
Na wananiambia payment sent. Kuona nikifungua hapa katika Airtime yangu nitakuta hela imetumwa hiyo dola 19. Kwa hiyo hapo nafungua Airtime yangu, nikifungua nitaenda ku sign in kama kawaida. Baada ya ku sign in kidogo mtandao sio mzuri nasumbua, lakini utaona naenda ku login. Sawa, nikienda ku login itaingia au utaona nikisha login utaonesha kiasi gani cha hela iliyopo. Kwa hiyo ndio hiyo dola 19 ambayo ni sawasawa na 55,000. Sawa, ndiyo iliyoingia. Kwa hiyo wakikutumia hela wanaleta na email kuwa hela yako imeshaingia. Kwa hiyo kama unavyoona na transaction ID yako, ilikuwa ni muamala wangapi, kivipi, ndio hicho, au sio? Kwa hiyo hapo nikirudi tena katika email yangu, unaona hapo kuna hao wanaitwa TimeBucks wanakuambia tumekutumia dola hiyo. Kwa hiyo utakuwa unapata email kabla ya kwenda kufungua app yako, kwa sababu kule hamna hela, huku watakwambia wamesha kutumia. Kwa hiyo ndio hivyo, huu ni mhakikisho tu wa kuwa inawezekana. Asante. Sasa naenda kufungua Airtime yangu nione hela iliyoingia. Sasa hapa nimefungua Airtime. Sasa angalia hela ile niliyotuma kipindi cha kwanza katika somo la kwanza. Hiyo ndio hela iliyoingia kutoka katika TimeBucks kuja hapo Airtime. Hiyo hapo ni dola 19.96, kwa sababu kule wanakata kama asilimia 1.5 kama unakumbuka. Kwa hiyo hela iliyofika ndio hiyo ambayo ni sawa na 55,895. MDAPESAA, MDAPESAA. Sasa hivi naenda kufungua hiyo Airtime yangu, uende uone hela iliyopo. Nikisha login hapo itafunguka na hela nina dola 14. Unaweza ukashangaa kwa nini na dola 14 na mwanzo nilikuwa na dola 19. Kuna hela nimetransfer sehemu kwa ajili ya somo linalokuja. Naenda hapo kwenye withdraw. Hela itakuja katika simu moja kwa moja. Baada ya hapo, kama ni mara ya kwanza unaingia katika Airtime, umefungua hiyo, umesign up ili upate M-Pesa unapotaka kuhamisha, unaenda hapo katika search payment. Kama mimi ninatumia sana M-Pesa, nitaandika hapo M-Pesa. Kwa hiyo nikishaandika hapo zitakuja M-Pesa za nchi nyingi. Kwa hiyo nitashuka chini, nitatafuta M-Pesa yangu mimi ya Tanzania, kwa sababu ziko za kila nchi. Hapo ya Tanzania ndio nitabonyeza ili ifunguke. Kwa hiyo kwa ajili mimi nilisha seti, itakuja moja kwa moja namba yangu ambayo ndio niliyojisajilia. Kwa na wewe utaweka namba yako uliojisajilia. Kwa hiyo hapo inategemea nataka kutoa shilingi ngapi. Kama ni dola 10 nitaandika dola 10. Kwa hiyo hela yote ninayotaka kutoa, na kama hiyo dola 10 itakuja 26,000. Kwa hiyo hapo inakuwa Hii software ya Airtime inafanya calculation yenyewe, yani inafanya mahesabu wenyewe. Ukiweka dola ngapi utapata kiasi gani, ukiweka dola ngapi utapata kiasi gani. Kwa hiyo ni kama hivyo, dola 10 itaniletea 25,000, lakini kumbuka pale na 41,000, lakini naenda kutoa mimi hela yote, sibakizi, au sio? Kwa hiyo takachofanya hapo ni mradi tu kukuonesha jinsi ya kuseti, kama unataka maximum, unataka nini, ndio hivyo. Lakini mimi naenda kutoa hiyo hela yote dola 14 ambayo utapata shilingi 41,000 ambayo ni 41,000, lakini ninapata mimi 38,000. Kwa nitashuka chini hapo kwa ajili nimeshachagua M-Pesa, sawa. Na wewe utachagua mtandao unaotaka ambao upo, alafu nitabonyeza hapo continue, na kiwango nitakachopata ni hicho 38,997. Angalia information zako vizuri, alafu nita submit hapo. Kwa hiyo baada ya hapo itaanza kutafuta keshia, ndio kitu kinachofanyika hapo, inatafuta keshia mpaka impate. Kwa hiyo ikishampata keshia hapo, kitu kinachofuata keshia ata release money, itaingia kwenye simu yangu. MDAAPESAA, MDAAPESAA. Kwa hiyo hapa mnaona yule keshia ameshapatikana, kwa hiyo na hela imeshatumwa kwenye simu yangu. Kwa hiyo hapo mimi nachotakiwa ni kubali malipo, sawa eh? Nimeyapokea, sawa eh? Kwa hiyo hapo naambia kabisa habari bwana, unaona. Kwa mimi nikibonyeza kuwa hela nimeshaipata, kwa hiyo nitakuwa nimeipata na kule naye atapokea salio lake na hawa watahamisha kwangu. Kwa hiyo inabidi nibonyeze hapo. Nikishabonyeza hapo nampa tano zake, kwa sababu hela nimeipata imeingia kwenye simu, basi ndio anakuwa kama hivyo, ni rahisi. Kwa hiyo yeye anapata kamishina yake na mimi ninapata hela yangu. Kwa hiyo itanionyesha kabisa kuwa huyu ndio aliyenitumia hela na ndio natakiwa yeye apokee naye kutoka kwangu. Kwa hiyo naonyeshwa kabisa nime withdraw hela katika Airtime yangu kiasi cha dola 14 kiko sawasawa katika Airtime balance yangu. Kwa hiyo na mimi napokea 38,995 na pointi hiyo. Kwa hiyo hamna shaka mambo yanaenda vizuri na transition imekuwa complete. Kwa hiyo na muda ndio huo, na ni tarehe 15. Kwa hiyo hamna tatizo. Asante, usikose kufuatilia masomo mengine yanayofuata. Ninakushukuru. Kumbuka, MDAAPESAA ni channel nzuri itakayokufundisha kupokea na kupata pesa kutumia bando lako. Hakuna kiingilio. MDAAPESAA, MDAAPESAA. Kwa hiyo hata hapo ukiingia katika Airtime yangu unavyoona hela nimeshahamisha yote, hamna hela. Sawa, hela imeingia kwenye simu. Sawa, na ataoneshwa yule aliyenitumia. Sawa, transition imekuwa complete. Kwa hiyo ni kama hivyo mambo yanavyoenda. Ni rahisi sana ukifuatilia na ukiwa makini. Hapo chini kuna link ya Airtime na kuna linki ya Timebucks. Ingia kupitia linki hizo, ni salama. MDAAPESAA, MDAAPESAA.
Natumaini wale waliokuwa wanasema wanashindwa kuseti katika TimeBucks kuja katika Airtime sasa hivi wataweza, na kutoka katika Airtime kuja katika simu ya mkononi wataweza. Furaha yangu ni nini? Upate nione maendeleo yako. Watu wote wanataka kuona rafiki, washikaji nao wanakuwa. Mimi sina wivu, roho yangu ni nyeupe kabisa, ndio maana nasifichi fichi, ama sio? Somo linalofuata ni somo la aina gani? Somo linalofuata nilikuahidi ile apps ya kusikiliza mziki unalipwa, ya kusoma news unalipwa, ya kuangalia video unalipwa. Haihitaji chochote, lakini ina ugumu kidogo tu katika kutoa pesa, lakini vyote nitakuonyesha jinsi ya kutoa pesa, au sio? Ukifuatana na mimi kwa makini, kichwa chako kikawa kimetulia, haina tatizo, hela utapata. Nitaenda kutoa $10 na utaiona udhibitisho kuwa hela imetoka. Asante sana, like, share kwa washikaji, wa subscribe, waweke notification ya kengele ninapotoa somo lingine wawe wa kwanza kusikia. Asante sana. Pia kama umepata vocha, sema asante, nimepata vocha, comment hapo chini. Kuna kitu hujaelewa, comment hapo chini. Imekunufaisha video hii, umeipenda, like kama sio, comment hapo chini. Asante sana.
MDAAPESAA, MDAAPESAA.